Sasa leo tutajifunza kitu ambacho chenyewe sio ugonjwa, lakini kinakupelekea aidha uwe na ugonjwa au hali yako ya ugonjwa izidi kuwa mbaya. Leo tutajifunza kuhusu fikra au utambuzi potofu. Fikra au utambuzi potofu. Tukirudi kwenye lile fungu letu Wafilipi 4:8, tulisome tena alafu nitalirudia tena baadaye. Na msomaji hayupo, lakini mtu yeyote anaweza kujitolea kusoma. Wafilipi 4:8. Mtu yeyote anaweza kujitolea kutusomea. Au tusome wote basi kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja. Ehe, nasemaje Wafilipi 4:8? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ya haki. Aha. Mhm. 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 Ehe. Amen. Amen kwa dada yule pale zaidi kuliko wote. Amen. Yatafakarini hayo. Kutafakari kunachukua muda gani? Kuna tofauti kati ya kuwaza na kutafakari? Kuwaza na kutafakari, kipi kinachukua muda zaidi? Aha. Kwa hiyo kutafakari kunachukua muda zaidi. Ndio maana leo somo letu linasema utambuzi au fikra potofu. Sasa kuna aina nyingi za hizi tambuzi au fikra potofu. Leo tutapitia tu baadhi ambazo kwa ukiwa na hizi fikra zinakuweka aidha kwenye kihatarishi cha kupata magonjwa ya akili, au ukiwa tayari na ugonjwa wa akili vinakuongezea changamoto yako. Sasa aina ya kwanza ya tambuzi potofu ni watu ambao wanafikiria kitu kwa pande mbili, kuna nyeupe na nyeusi, mwisho hamna mstari wa katikati. Kwa hiyo huyu mtu anasema hichi kitu kipo au hakipo, basi hakuna mstari wa katikati. So kwa mfano umefeli mtihani afu unasema sitafaulu tena mtihani. Umefeli mara hii, tangu la kwanza mpaka la saba ulikuwa unafaulu, ukafeli mtihani wa la saba ule wa mwisho, unajiambiaje? Sitawahi kufaulu tena, kwanza mimi shule basi. Au mtu mwingine ameambiwa tu na mtu labda kwamba leo ulivyoongea hatukupenda, anakimbilia kwenda mwisho wa sentensi, anasema mimi sitawahi kuongea tena, hata hivyo nikiongeaga hamna, sina kitu cha kuvutia mimi, watu hawanisikilizaji. Kuna watu wanaangaliana wanacheka. Ili somo ni la kujitambua binafsi. Usimwangalie mtu, jiangalie wewe, jitambue wewe kwanza. Aya, kuna aina ya pili ya tambuzi au fikra potofu ni ile inayosema unajumuisha mambo. Kwa mfano, umekosewa na mzee wa kanisa mmoja wa kanisa la Kizota. Ukitoka hapa unasema wazee wa kanisa wa Kizota wote hawana maana. Na wengine anaenda mbali zaidi, anasema kanisa la Kizota kuna mtu pale? Hakuna mtu. Aliyemkosea ni huyu. Na nyingine ambazo tunazifanya sana sana, tena hii inaongea na wazazi wenye mabinti na vijana wanaokaribia kuona kuolewa, mambo ya kuambiana Wanyakyusa wanafaa, kwani Wanyakyusa hawafai wote. Wewe unawajua Wanyakyusa wote, lakini haya maneno unayasema, alafu unavyoyasema unaendelea kuyaishi na kuyaamini. Kwa hiyo tayari umejitengenezea hali ya kuona vitu kwa ujumla. Wewe hauwezi ukasema kweli kuna dada hapa Mnyakyusa alituletea shida, ila labda huyo Mnyakyusa wako atakuwa wa tofauti, maana huwajui wote. Sasa changamoto ya hii ni kwamba unakuwa una haya mawazo kwenye kila kitu, sio tu kwenye kitu cha kabila, lakini kwenye vitu vingine pia unakuwa ni mtu ambaye unawaza tu kwa ujumla. Inakuwa rahisi sana wewe kusema, kwa mfano, Wewe ni kijana umekataliwa na msichana, ni rahisi sana kuanza kusema wasichana wote hamna kitu. Ni mdada umeumizwa na mkaka huyu, tunasema wanaume wote wanaume wote mzazi wao mmoja. Hilo nalo jipya. Ehe. Kwa hiyo yani unajikuta kwamba sasa ukishawaza hivyo tayari umejiondolea nafasi yako ya kuendelea mbele. Kama ulikuwa upone kwenye ile jeraha, tayari kila mwanaume unayemuona umeshajiambia wote mzazi wao mmoja. Kwa hiyo kila unayemuona unamuona sura ya yule aliyekuumiza. Kwa hiyo wewe hata kupona kuumia kwako inakuwa changamoto. Lakini kitu kingine na hichi watu wengi sana tunacho ni kubinafsisha mambo, kuchukua mambo binafsi. Kwa mfano, mchungaji anakuja hapa anasema watu wanachelewa kanisani nini nini. Wewe unatoka hapa unasema yani mchungaji alikuwa ananisema mimi. Na mimi hivi hivi kila nikichelewa mchungaji lazima ndo aseme. Ila alikuwa anaongea na wewe, alikuwa anaongea na kanisa zima. Ila wewe unaondoka umelibeba kama alikuwa anaongea. Ehe. Au yani kuna mtu umetuma message kwa mtu. Umetuma asubuhi hajajibu mpaka jioni. Unaanza kujiambia mimi nilishasemaga huyu kaka wala hata hayuko serious. Yaani mimi najua hanipendi. Kumbe mtu wa watu amebanwa, yuko huko amebeba mizigo, anatafuta kazi, mtu wa watu. Siku nzima amerudi jioni amechoka, simu hata hajui alikoiweka. Anaona message hiyo jioni ndio anasema, anatabasamu. Wewe huko umefanya nini? Umeshasema kwamba huyu kaka Lakini hii inatokea pia kwa mfano kwa muktadha wa kanisani. Unakuta labda kitu hakijatokea. Kwaya labda mmekuja hapa, mmeimba, labda kwa bahati mbaya mtu mmoja akakosea maneno. Hii inatokeaga sana. Unaondoka siku nzima unasema nimeharibu wimbo. Mimi nimeharibu wimbo. Yaani unabeba ile lawama mwenyewe kana kwamba kwaya ni mtu mmoja. Kama umeharibu wimbo kwa kukosea maneno, shida ni yako peke yako? Hapana, shida ni nyingi. Yawezekana hata shida ni mwalimu wa kuwapa muda mzuri wa kufundisha. Kwa hiyo umekuja hapa hamjajiandaa vizuri na wimbo, ila wewe huoni vyote hivyo, umechukua neno hili, mimi ndio nilie. Hichi wanaume wanaitumiaga sana kwenye mpira. Utasikia Mayele ameharibu bwana. Mpira ni mtu mmoja, ni timu. Lakini alafu haya maneno tunavyoongea tunaanza kuzoea. Wewe ni baba umefanya kitu, unaanza kusema yani isingekuwa hivi familia. Yani unaanza kujiwekea wewe mwenyewe ndio mwenye jukumu la kila kitu. Aina nyingine ya fikra potofu ni watu ambao wana chujio fulani hivi kwenye akili. Ili chujio linachujaga mambo hasi, yani linaweka mambo hasi tu. Vitu vingine vyote haviangalii, anaangalia mambo hasi. Kwa mfano, umechelewa kuamka kwa bahati mbaya, unaanza kuona siku yangu ishakuwa mbaya. Au kuna mtu amekupigia asubuhi akakuuzi, unajiambia siku yangu ishakuwa. Umeiona siku nzima, ndio kwanza ni asubuhi na ni tukio hilo, lakini unajiambia siku yangu ishakuwa. Na ukishajiambia siku yangu ishakuwa mbaya, utatembea kwa siku nzuri, utatembea kwa siku mbaya. Kwa hiyo nimeamka asubuhi nimechelewa, basi nikaenda. Nimetoka nje, navosimama tu hivi, daladala hilo, oho, nishasema siku yangu mimi ni. Umefika kazini, bosi kakugombeza, unaendeleaje? Siku yangu. Unatembea, unaenda chooni, unajikwaa, unadondoka, siku yangu. Kwa hiyo siku nzima wewe umeshajiambia kwamba siku yangu, na ulianza na tukio. Au kuna watu wengine ambao yani anachowaza yeye ni kipengele tu fulani cha maisha yake ambacho ni kibaya. Yawezekana labda wewe ni mwimbaji mzuri, ni mama mzuri, ni dada mzuri, ni baba mzuri, lakini una changamoto tuseme Ya usafi. Unajiangalia kila saa unasema, yani mi jamani mchafu. Yani mi jamani mchafu. Unaondoa vitu vyote, unasema yani mimi kwa nini nashindoga kufua nguo? Yani mimi jamani. Yani unajiondolea hadhi yako yote, unajiondolea thamani yako yote, unaenda kwenye kitu kichi ambacho ndiyo changamoto yako. Alafu hiyo changamoto yako unajiwekea wewe kwamba mimi ni mchafu. Mimi sio baba mzuri, hapana, mimi ni mchafu. Yaani kila kitu unajiwekea wewe, hicho kitu hasi tu, unaondoa yale yote ambayo ni mazuri. Kitu kingine ni watu ambao wanawaza mambo mabaya kupitiliza. Kuwaza mambo mabaya yaliyokutokea. Kwa mfano, ngoja niende kwa wanandoa. Mume wako amekuudhi usiku, mwenzio anakoroma, wewe hulali. Yaani ukitaka kufunga macho unaanza kujiambia, kweli amesema hivi kweli? Yaani katika vitu vyote ameamua kuchagua hili neno, yaani kwa nini ameniambia mimi hivi? Unaamka asubuhi bado unaendelea kuwaza kwa nini ameni. Alafu kumbuka hapa nasema kuwaza, sio kwamba unamwambia kwamba ulinikwaza jana, hapana, unaendelea kuliwaza. Na kuna watu ambao hata baada ya mwaka mmoja anakuja kuambia, unakumbuka siku fulani ulisema neno fulani, uliniudhi, baada ya mwaka. Hasa huyu mtu unategemea atakosa changamoto ya afya ya akili? Maana tayari anaweka mambo mengi ambayo anaendelea kuyawaza, anawaza ubaya, anawaza ubaya, anawaza ubaya. Na saa nyingine mtu anawaza ubaya, sasa unaanza kutengeneza hadithi ambazo hazipo, unajiongezea, si ndio hivyo inavyokuwa? Kwa sababu jambo limetokea miaka miwili iliyopita, ukilisema leo utalisema sawa sawa na lilivyotokea. Hamko kwenye nafasi ile ile, hamko kwenye hisia ile ile, hamko kwenye mazingira yale yale. Yawezekana mtu alisema kitu tena kwa bahati mbaya, kumbe ungemwambia pale pale angeomba msamaha pale pale. Lakini wewe umeondokana nalo, umelibeba moyoni miaka 4 5, unategemea utakavyokuja kulisema litakuwa ni kitu kile kile. Kwanza ukija kulisema linakuwaga moja. Liwagi moja. Mtu anafungua faili la kesi, maana aliyaweka yote haya anayawaza moyoni. Kitu kingine ni wale watu ambao wanaishi maisha yao kwa kudhania. Kwa kudhania, na kudhani huku sio kudhani kuzuri, ni kudhani kwa kuhukumu. Mfano ni umekuwa na rafiki yako, rafiki yako akakwambia, pole bwana, leo sitaweza kuja kukuona, nilisema nitakuja ila sitaweza kukuona. Wewe unachosikia, hapendi kukaa na mimi huyu, ndio hicho ndicho. Yaani wewe ndio umeishia huko kwamba huyu hapendi, ila yeye amesema tu leo siwezi kuja kukaa na wewe. Au umetoka kazini umechoka, unafika nyumbani unakuta vyombo vichafu, nyumba chafu, halafu watu walishinda hapo nyumbani, halafu unaanza kuwasema hamnaga mtu ananipendaga wala kunionea huruma. Sisema tu osha vyombo, safisha, lakini wewe umeshaenda kuhukumu kwamba hakuna mtu anayekupenda wala kukuonea huruma. Au saa nyingine unakuta hii inatokea sana kwa wale wenye wenzi. Mwenzi wako
Unamwambia mwenzi wako, kiatu changu kimeisha. Anaongea, unajiongelesha tu hapo, naye anasema yeye.
Mimi nimeona imeisha, alafu mnaendelea na maisha. Wewe unajiwazia, huyu baba anipendi, kunipa tu hela ya kiatu. Umesema unaomba hela ya kiatu. Changamoto nyingi sana zinatokea kwa sababu sisi tunatengeneza conclusion zetu wenyewe, tunafikaga mahitimisho yetu wenyewe kwamba nimesema hichi, yeye anatakiwa Ajiongeze. Ehe. Anatakiwa ajiongeze, mbona hajiongezi? Yeye ananiona makambi yamefika kimya. Leo lini? Jumatano. Nguo, hela ya nguo sijapewa mpaka sasa hivi, na anajua makambi watu tunataka tupendeze, mbona hanipi? Umeomba. Lakini tunasemaga kwamba anatakiwa ajue, anatakiwa anione nimechoka, anatakiwa yani unataka mtu asome hisia zako, alafu wewe umeshafika kwenye hitimisho lako. Kitu kingine ni kuwaza kwa hisia. Hii inatokea sana. Umewahi kusikia au hata wewe umewahi kusema kitu kama nimekutana na mtu sina tu amani naye. Sina amani na huyu mtu. Tukiuliza kwa nini? Sina tu, yani kuna kitu. Kuna kitu, kitu gani? Damu haziendani. Mtaalamu wa damu angetuelezea hapa vizuri. Damu haziendani, yani nimepishana tu na huyu mtu. Umechukua hisia zako ukajipatia maneno akilini kwako, lakini hauna chochote kinacho support hicho unachowaza. Mtu wa watu yawezekana amevaa nguo ya njano na hupendi njano, lakini akili yako haikuambii kwamba hupendi njano. Unaanza kusema yani yule dada simuelewagi kabisa, yani kuna kitu tu nikimuona nasikia. Hii inatokea sana. Kuna familia moja ilipata shida sana kwa sababu mama alimwambia kijana, moyo wangu umemkataa huyo mchumba. Kijana anasema, naelewa mama, naomba nielezee zaidi, ni nini umeona? Mama anasema, yani sina tu amani. Sawa mama, nielezee zaidi, yani kwa nini hauna amani? Sina tu amani. Na sasa hapo kijana akaoa huyu binti, na kwa bahati mbaya mambo yakawa magumu. Basi ndo tunarudi pale nilikwambia moyo wangu ulikuwa hauna amani. Lakini sio kila saa unaposikia kitu ambacho hauna amani nacho ni kitu kibaya. Yawezekana kuna kitu kingine kinachokufanya wewe usikie huko kukosa amani. Na hii tunatumia sana karibia kila siku. Hata ukimshauri mtu unamuuliza, hicho kitu unachofanya una amani nacho? Kama una amani nacho wewe fanya nini? Sasa tuwe tunajua kutofautisha kati ya hisia na Roho Mtakatifu anaponena na sisi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Lakini kuna watu wengine ambao wana, hii ni aina nyingine ya fikra potofu, ni ambayo inaongelea mambo ya mtu anajisuta dhamira kuliko kawaida. Wakorintho wa pili 7:10 inasema, yani kujisuta dhamira kwa uzuri kuna kuelekea wewe kufanya toba, lakini kuna kujisuta kule dhamira ambako unakuwa unajiwekea hali ya aibu ndani yako. Yani kwa mfano unasikia kwamba mimi ni mnene, yani hata kutembea kwako yani unakuwa kama unataka kama kujidogoisha, yani kama vile uwe mwembamba lakini ndio uwezi sasa, na unajiambia, na hamna mtu mwingine anakuambia, ni wewe mwenyewe unajiambia, mi jamani mnene, ui wakina mama, mi nina tumbo kubwa, mi nina tumbo jamani. Mtu amekwambia umependeza, cha kwanza unamwambia umeona tumbo langu, hata haihusiani. Alafu baba ukosee useme mama fulani siku hizi umeongezeka, ui, siku yako inaisha, unanuniwa siku nzima na haujui kwa nini umenuniwa. Kumbe mwenzio alipoamka asubuhi, cha kwanza alikuwa anawaza tumbo lake. Wewe ulivyomwambia ameongezeka, hajasikia ameongezeka, amesikia nini? Tumbo langu kubwa. Kitu kingine ni watu ambao wanaishi kwa majuto. Mtu ambaye anaanza kusema kwamba labda umetokewa na tukio fulani, tuseme umeibiwa, unaanza kusema nisingepita pale nisingeibiwa. Alafu akili yote siku nzima unawaza tu ungefanyeje usingepita pale. Yawezekana hii ndio njia yako ya kila siku. Kila siku unapita kwenye hii njia na hujawahi kuibiwa, lakini katika siku hiyo ukaibiwa, unaanza kujiambia nisingepita pale nisingefanya nini, Isingeibiwa. Kumbe kuibiwa kwako hakuhusiani na wewe kupita pale. Kuibiwa kwako kunahusiana na kwamba siku iliyopita kulikuwa na mwizi, basi. Hakuhusiani kabisa na tabia yako. Kwa hiyo yani mtu anayeishi hivi kwa majuto ni rahisi sana kupata hofu, wasiwasi, anaanza kujishtukia hata kwenye mambo mengine kwamba nifanye hivi kweli? Ngoja, anakuwa anawaza kuliko kupitiliza, maana anaondokana, anataka kuepuka kosa alilofanya juzi, ambalo kumbe lile kosa halikuwa lake, lilikuwa la mwizi. Lakini aina nyingine hii ambayo ipo sana sana na sasa hivi tukiangalia mitandao ya kijamii inatuharibu zaidi, ni kujilinganisha, kuwaza kwa kujilinganisha. Baba fulani amevaa suti, amependeza. We mume wangu, mbona uvaagi suti? Ukivaa suti utafanana kama fulani. Mama fulani amevaa nguo nzuri, mimi mbona mume wangu aninunuliage nguo nzuri? Ningekuwa kama fulani. Bila kuelewa fulani na fulani wanaishije ndani ya nyumba yao, wewe unajilinganisha kwa muonekano wa vitu vya nje. Sasa hivi tuna janga kubwa zaidi la mitandao ya kijamii. Sana sana vijana wenye umri 14 hapo, 10 na siku hizi wanaanza mapema 13. Wanakuwa na changamoto kubwa sana ya kujilinganisha na watu wa kwenye mitandao. Ndio maana sasa hivi kila mtu anataka apate hela upesi. Anakuambia, oh, sijui mwanamuziki fulani alipata hela akiwa na miaka 17. Ndugu yangu, umezaliwa kumasoko. Wazazi wako ni wakulima. Unataka kuwa milionea ukiwa na miaka 16. Mwenzio huyu amezaliwa kwenye generation ya 3 yenye hela. Unadhani mtoto wa Bill Gates atapata shida unayopata wewe? Sasa wewe unaanza kusema, na hii naisikiaga sana kwa vijana, wanataka kuwasema wale, sijui nani hakwenda chuo lakini ni milionea. Wangapi? Wangapi waliokataa shule ni mamilionea? Wangapi waliokataa kufanya biashara ni mamilionea? Anakwambia kaa tu hapo, kaa kwenye mtandao, kuna madili utayapata hapa. Wanakuja wale watu wa huku Dodoma, kuna watu wa good morning. Na wajua watu wa good morning? Huko hapo, ehe. Sasa kuna watu wanaitwa watu wa good morning, wenyewe wanasalimiana good morning saa yoyote ya siku. Wanaitwa wazee wa good morning, wanakuambia kila saa ya siku ni siku ya kuanza. Kwa hiyo wazee wa good morning wanakuambia ukileta milioni 2 sijui ukakaa ukaleta watu 4, baada ya mwezi unapata milioni 10. Sasa huyu anayekuambia, angalia kiatu chake. Kitu kingine, fikra nyingine potofu ni watu wazee wa kutabiri mambo ya mbele. Yaani ni mtu anajiangalia asubuhi anaanza kusema hivi, he, nina kakipele haka katakuwa kansa. Si wapo wengi tu. Nimeharisha nitakuwa, kuna hii moja ni zaidi. Ninasikia kichwa itakuwa nini? Naumwa kichwa itakuwa malaria. Alafu ukitoka hapo unaenda kufanya nini? Kutafuta dawa za malaria. Hujapima, huna. Anasema mimi najuaga tu. Sasa ubaya ni kwamba ukiwa na mawazo kama haya, hayaishi tu kwenye mambo ya malaria, yanaenda mpaka mbeleni. Amechelewa kurudi nyumbani, atakuwa ana changamoto fulani. Mama amefanya hivi, atakuwa na changamoto fulani. Yaani hauishi kuwaza kwenye malaria, unaendelea kuwaza kwenye mambo mengine ambayo yanaathiri mahusiano yako wewe na watu wengine nyumbani mwako. Lakini kuna watu wengine ambao wanapenda kujiwekea alama. Alama hii inamaanisha nini? Unajiambia wewe ni kitu fulani. Wastaafu mpo? Wastaafu mpo? Mnipungie mkono. Mimi nina wazazi wawili wastaafu. Napenda sana wastaafu. Habari za kuamka asubuhi na kusema naumwaga tu mgongo mimi. Kiasi cha kwamba hata siku ambazo umwi mgongo unatembea tena hivi kwa sababu wewe unaumwaga mgongo. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi bila kujifanyia nini? Yeah. Basi Kama kuna mtu ana swali, utachukua tu moja, muda umeisha. Ni swali. Basi leo somo limeeleweka zaidi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.